Kama bi mkubwa,
Marahaba.
msosi upo?
Hivi wewe una aibu? Toka jana haupo nyumbani, umerudi saa hizi unauliza chakula? Si muda mrefu kuna watu wamekuja hapa nyumbani wanakuulizia, lakini wanaonekana ni watu wenye hasira kali.
Ah, bi mkubwa ushaanza kuzingua bwana. Ah.
Nabe mimi nazingua. Hivi wewe ni mtu wa namna gani wewe? Kila kitu kibaya ni wewe. Hapa mtaani mwizi wewe, wake za watu wewe. Utabadilika lini? Utabadilika lini Nabe mwanangu, utabadilika lini?
Sasa bi mkubwa, kungekuwa hamna msosi sibu angeniambia tu mapema kuliko siasa siasa zako unazoniletea hizo. Ah.
Kwa mimi naleta siasa. Sasa sikia nikwambie. Ukikamatwa tena kituo cha polisi, siji kukutoa. Siji kukutoa. Nakwambia. Nimechoka kila siku kuanza mwanzo. Ndiyo nimechoka.
Oh, oh, oh.
Wewe.
Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma.
Haya, sema hii hapa ni A for apple nini?
A for apple.
Hii hapa ni B for ball. D for dog. Malizia hapo kidogo, weka G. E for elephant.
Elephant.
Aya, andika hapo elephant. Andika elephant.
Elephant.
Aya, andika hapo apple. Hapa. Hapo. Hivi. Apple. Apple. Good. Malizia na hapo cat.
Cat.
Good. Give me 5. Yeah. Haya, tuweke tumemaliza.
Naondoka.
Unaenda wapi sasa? Upeleke begi. Sawa. Leta na kalamu. Haya, peleka begi ndani alafu sawa. Hata usivae begi, peleka. Nakusubiri usali.
Baba Mtima, hivi maisha yako mume wangu umeyawekeza kwenye pombe kila siku. Ina maana hii maisha yako yote ni pombe tu, hakuna kitu kingine. Naongea na wewe, mbona hunijibu au dharau?
Mama Mtima, wewe unashangaa kitu gani wakati wewe ndio sababu ya mimi kuangukia kwenye pombe? Lakini pamoja na hayo yote nimekaa kimya, naepusha shari na wewe. Lakini sasa naona unataka kunipanda kichwani. Sitaki ugomvi na wewe.
Umeweka vizuri? Haya, njoo. Njoo kaa hapa tusali tukalale. Sawa. Kaa vizuri sasa tusali baba, tukalale. Haya, tena kaa hapa. Na nyingine.
Unafikiri naumia kiasi gani?
Na mimi binadamu naumia vile vile.
Lakini baba Mtima, mume wangu nilishakuomba msamaha siku nyingi sana, nikijua umenisamehe. Eh? Miaka yote tunaoishi, kumbe mwenzangu bado moyo wako bado una giza, bado una kinyongo. Eh? Kwa nini lakini wakati Mungu kasema sisi tukimkosea yeye aliyetuumba na kumuomba msamaha atatusamehe, inakuwaje wewe baba Mtima mume wangu? Eh? Ah, nisamehe basi, nisamehe sana.
Mama Mtima, unafikiri inakuwa rahisi kiasi hicho? Ili hali unajua kabisa anayesababisha mimi nikanywa pombe namuona kila wakati, namuona Mtima kila wakati. Mimi binadamu, nina moyo na mimi nina moyo, naumia. Unafikiri ninapomuona Mtima nakuaje? Nitaweza kusahau? Nitasahau? Nitaanza wapi kusahau? Naumia na mimi kila ninapomuona Mtima.
Oh, oh, oh. Ele, ele, tu. Oh, oh, oh. Ah, eh. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Ah, au niende kwa waganga wa
Unajua Betina, mimi nakupenda sana mpenzi wangu, na hiyo ndo sababu ya mimi na wewe kuwa hapa this time. Nafikiri uvumilivu wako na upendo wako kwangu ndo unafanya tuwe tunaishi kwenye haya mazingira ukiwa uko huru kabisa, si ndio? Oh, mimi nafikiri tutafika mbali kama vile ambavyo unaweza kunivumilia mimi. Unazibeba changamoto zangu kama za kwako, na mimi nazibeba changamoto zako kama za kwangu pia. Na hiyo ndo maana halisi ya upendo wa kweli. Kiapo changu kwako ni kukupenda daima. Nitakupenda siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo usijali kwenye kila kitu, maana tuko pamoja.
Asante mpenzi wangu, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na familia yangu. Naomba usinichoke mpenzi wangu.
Swala la kuchoka hilo haliwezi kutokea na siwezi kulifikiria kabisa kwenye akili yangu. Mimi naamini Mungu alitukutanisha kwa sababu, na ni kwa sababu tu ya upendo wa kweli. Nafikiri mioyo yetu inaendana na ndio maana mpaka sasa hivi tuko pamoja. Kwa hiyo sifikiri kukuacha, sifikiri kufanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo hauwezi kulia kwenye hili penzi. Hii ni safari ambayo imepangwa mimi na wewe tuisafiri. Nashukuru sana kwa kuja kwenye maisha yangu Betina, mwanamke wa ndoto zangu.
Asante sana, wewe ndio tumaini langu lilobakia na kutegemea.
Ah, sawa, lakini leo na surprise yako.
Mtima, Mtima, toka nje unipe kodi yangu. Nimekusikia uko ndani uko, toka nje unipe kodi yangu. Mtima, niko hapa nakwambia toka nje unipe kodi yangu. Hivi unajua hii nyumba nimejenga mwenyewe, sijarisishwa ujue hivyo eh? Hii nyumba sijajenga na babako mzazi. Toka nje unipe hela yangu. Hautaki kutoka, si ndio?
Huna nguvu ya kutoka huko ndani ukaenda kutafuta kazi ukanipa kodi yangu ya nyumba, ila nguvu ya kujifungia huko ndani sijui unaitoa wapi boya wewe. Sasa sikiliza, nitakufurahisha. Kesho nakuhamisha huku ndani.
Mimi nachoka sana.
Karibu, nakuja. Karibu Mama Nabe. Karibu sana. Karibu sana. Kwema. Za huko. Nzuri. Karibu.
Asante.
Kwa kweli kuna kijoto. Karibu Mama Nabe.
Asante. Zoya mwanangu, nimekuja na shida. Juzi kati Nabe alikamatwa na polisi. Nimejikuta nimetumia mtaji wangu wote kumtoa kituo cha polisi. Nimekuja unikopeshe shilingi 30 nikafatie samaki. Nizungushe zungushe, baada ya siku 2 nitakurudishia pesa yako mama.
Nabe. Samani mama, lakini kama atakuwa naingilia mazungumzo yanayohusu familia yako. Hivi ulishakaa chini na Nabe ukaongea naye kuhusu hili swala lake la wizi? Maana hapa mtaani ni Nabe, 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 wizi sijui nini, kila kitu ni yeye. Maana mama naona kila siku anakuletea majanga mapya.
Zoya mwanangu, nimeshaongea naye sana, nimeshamweka chini mara kibao, lakini mwanangu haelewi. Nabe ni hasikii, yani hasikii. Hii kitu inanitesa sana, sijui hata nifanye nini. Naumia, naumia sana mwanangu, lakini basi utafanyaje?
Pole sana mama Nabe, pole sana, lakini haina shida, mimi nitakusaidia, ila ongea sana na Nabe, maana ikiendelea hivi mwisho wake ni mbaya sana, ni mbaya sana. Haya, nakuja hivi kama dakika moja nakuja. Haya
Oh,
mama. Yaani kuna joto humu ndani jamani. Haya mama, hii hapa.
Asante mwanangu,
Wala hata haina shida, utakapokuwa tu tayari utanipatia. Kuwa na amani.
asante
Karibu sana.
mwanangu, nashukuru Mungu akubariki sana.
Amina. Pole, sijakupata chochote hata maji. Kwanza sijapika mama yangu. Pole.
Sasa mi naomba nikuache.
Hata kupika sijapika, nimekunywa hata maji ya kunywa. Haya mama, karibu sana. Haya.
Mwenzenu nimepata ganzi, yani mwili mzima ganzi, moyo.
Na kazi mpenzi.
Asante sana. Hata hivyo nisingeweza kuondoka bila kuja kukuona. Vipi lakini mama anaendeleaje?
Namshukuru Mungu, mama anaendelea vizuri ingawa bado hajaweza kula.
Naomba utumie kwa ajili ya kununua mboga mboga na utumie kwa uangalifu sana, maana hali ni ngumu sana mpenzi wangu. Sawa.
Sawa, asante mpenzi. Na vipi kuhusu mama nyumba? Inavyoonekana amedhamiria kabisa kukuweka nje.
Kiukweli sijui hata nitafanya nini, maana hapa nilipo sina hata senti ya kumlipa. Lakini usijali, nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Sawa?
Sawa, nakuamini.
Hujaonea mtu anapita hapa.
Nimejikuta nimetumia mtaji wangu wote kumtoa kituo cha polisi. Nimekuja unikopeshe shilingi 30 nikafatie samaki. Nizungushe zungushe, baada ya siku 2 nitakurudishia pesa yako mama.
Hapana, sijamuona. Pole lakini kwema, maana naona kama hauko sawa.
Alafu kama sura sio ngeni, wewe sio Zoya?
Ya, ni mimi. Ni mimi.
Kumbe unaishi hapa?
Nakaa mitaa hii hapa hapa.
Hapana, nimeibiwa wallet yangu hapa mtaa wa pili. Ndio kuna kibaka kakimbilia maeneo ya huku, nilipofika hapa ndo sijamuona kaelekea wapi.
Pole sana. Pole sana. Pochi ilikuwa ina vitu vya muhimu sana na vitambulisho.
Ndio, vitambulisho vyangu. Pesa sio muhimu sana kama vitambulisho vyangu.
Basi haina shida. Mimi kama nikisikia labda wamevitupa au wamevitangaza, nitakusaidia kuambia jina ni nani.
Mimi naitwa Derick.
Derick.
Nitashukuru sana kama kunisaidia.
Sawa, haina shida. Mimi nikivipata tu nitakwambia. We Nabe. Nabe, amtoka kwa chooni. We Nabe.
Wewe umeondoka, sikuwa amejificha sehemu huko.
Mtoka bwana, ameshaondoka hawapo. Hivi Nabe, humuoni mamako? Eh? Humuoni mamako? Kila siku ni wewe, kila siku ni wewe. Yaani ningejua ngoja angekuacha, angekubonda ndo akili kukae sawa.
Oh, oh, oh. Yele, tele, mene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi roho inaniuma. Ah, au niende kwa waganga wakapige tunguli, uende kawa vyema. Ah, nikikumbukia ya jana nalia, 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 moyo unauma sana, naumia, naumia, naumia. Jua la utosi mara mvua, najaribu kufosi nije butua, ila nahisi mikosi inanisumbua, minachoka sana.